بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بالقرآن وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله قربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Tumefika katika sharti ya maaqud alayhi, yani masharti ya maaqud alayhi, shurutul maaqud alayhi. Tukazungumzia sharti ya utahara. Akasema sharti ya pili, asema wa kaunuhu nafi'an, na kile kinachouzwa kiwe kina manufaa. Ima kinachouza ama kinachonunua lazima kiwe kina manufaa. Kununua kitu ambacho hakina manufaa haiswihi. Kuuza kitu ambacho hakina manufaa haiswihi. Biashara haiswihi. Sawa. Na manufaa makusudio hapa ni manufaa ambayo yanakubalika kisheria, manufaa ya kawaida ambayo karibu kila mtu ananufaika nayo, sio manufaa ambayo watu khas wananufaika nayo. Mfano mtu aje anunue nzi, kuku, nzi, nyoka. Kisha kwambia wajua bana, nyoka ile sumu yake ana nini? Ana faida. Haiswihi, kwa sababu manufaa yake ni manufaa ambayo ni khasa. Sawa. Kwa hivyo manufaa ambayo yamekusudiwa hapa ni kuwa kile kitu kinachonunuliwa lazima kiwe na manufaa amma, manfaa amma. Sawa. Kwenye itwaje taaliki aambiaje shekhe, yale manufaa yawe ni manufaa ya kisheria, hata kama ni manufaa ya wakati utakaokuja, yani kwa mustakbali. Walau maalan. Hapo kwenye taaliki amemwambia walau maalan, maana ya maalan ay fil mustakbal, hata kama wakati huu hakuna manufaa. Mfano ununue kibuzi kidogo, ama khali mbuzi mdogo, mbuzi mdogo anasema unaweza mchinja. Punda mdogo, punda mdogo ambaye hawezi kubeba kitu, ana manufaa? La, kwa sasa hana manufaa, lakini ana manufaa fil kwamba inaswihi. Sawa. Kwa hivyo kwanza iwe ina manufaa, na manufaa hata kama ni manufaa atakayokuja, na manufaa lazima iwe manufaa ya kisheria. Sawa. Falau ikiwa kuna kitu ambacho kina manufaa lakini si manufaa ya kisheria, yani sheria imetukataza tunufaike nacho, kama ala za muziki, tin, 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 zile ala zote ambazo zina watar, ala ya muziki yote ambayo ina watar ama zitwaje zile mizmar, kuna zumari na kuna nini ile nyingine, nai, kuna nai na kuna zumari, mizmar, sio nai, haina neno kwa kauli ya mutaakhirina wetu, haina neno. Mizmar zimfanana ya akhi, zote ni ala za muziki, lakini mizmar haramu. Sasa wewe kununua ama kuuza ile mizmar haisihi. Ha? Mizmar ile kupiga, lakini sasa na si tarumbeta, sijui mimi nakwambia mizmar imfanana na nai. Unajua nai? Unajua nai kama pipe hivi, intobolewa tobolewa sehemu fulani. Sasa ile yafaa, ile nai, na ile ambayo ni nai, kuna ambayo inaitwa nai, ile haina neno, ile inafaa, lakini mizmar haifai. Nafikiri ile iliyotengenezwa kama honi. Mimi akhi naambia mimi sielewi, mimi nasoma mambo haya, kwa hivyo mimi najua itwa mizmar na imfanana na nai. Ala za muziki ambazo itwaje zina unaitwaje, kwa upande mmoja ni nene, kisha mwisho mwisho ni konde, ama aks ndani ni konde kisha mwisho mwisho kidogo ni pana. Zile katika mu'tamad madhehebu ni kwa si halali, ni haramu. Zile katika ala za muziki ambazo katika mu'tamad madhehebu yetu ni haramu. Sawa, kuna akwali dhaifu, lakini la sifuate hizo akwali dhaifu. Wala tatba Ibn Hazm faqad abaha ama faqad ubiha indahu almizmar wat-tumbul. Ibn Hazm anasema hizi ala zote halali bwana, acha mambo bwana.
Mu'tamad madhehebu yetu ni kuwa hizi ala hazifai, ni haramu na haiswihi ukiuza biashara. Ukiuza ukinunua hizo ala tukwambia biashara haiswihi. Kisa na maana, lakini bwana wajua huwa nasikia raha nikisikia ile muziki fulani kwa ile ala ikipigwa, mashallah. Wajua kuna wale wanaitwaje wataalamu, akipiga zile ala wewe ulikuwa una stress nyingi, stress zote. Kwa hivyo unapata faida. Kwambia hakuna faida, hiyo imekatazwa kisheria, imeharamishwa kisheria. Kama biashara yako, kama tutasema miraa ni haramu, fai kuuza, fai kunini, lakini miraa haramu wake utakuja kuwa ni mihadarati, ni katika mihadarati, sio? Ikiwa ni katika mukhaddarat, basi takwambia miraa hata kama ina manufaa isihi. Naam, lakini miraa si nimeeleza nyinyi wanafunzi. Sasa lazima tueleze mambo kama yalivyo, mambo kama maawamu. Wengine wenu tumewaeleza. Miraa hatuwezi kusema ni haramu mpaka ithibitike kuwa ina madhara ya moja kwa moja, yani madhara ya hapa kwa hapa, ama inalewesha. Je, miraa yalewesha? Je, miraa ina madhara ya moja kwa moja? Sasa tuangalie hapo. Tukisema ina madhara ya moja kwa moja tukwambia ni haramu. Ikiwa inalewesha moja kwa moja nini? Ni haramu. Ikiwa si katika hizi, haina madhara ya kiswiha, yani haina madhara ya kiswiha katika mwili na haileweshi, basi tutakwambia ni mubaha, isipokuwa kwa mtu ambaye labda itakuwa yeye akila miraa anawacha ni majukumu, anafanya nini? Anapuuza majukumu ama. Hoja fiqhi lazima tueleze. Sawa. Sasa ishkali iko, baadhi ya maulama wanasema miraa inadhuru, inaleta kansa ya meno, sijui ama ulimi ama mdomo sijui. Wengine wanasema inaitwaje, yaleta kansa sijui kama ni ya shingo, kitu kama hiyo, mambo kama hayo. Kuna baadhi lakini ni wachache wanasema miraa aslan inalewesha, ni katika mihadarati, sio? Kuna baadhi yao wasema hivyo. Utasikia nchi, yani subhanallah, hii dunia lakini ni vichekesho. Ile Tanzania kule miraa imepigwa marufuku, lakini tembo la uzwa. Wallahi subhanal khaliq, wanadamu angalia tulivyotawaliwa na wazungu ya. Ha? Bangi sijui. Kama uzunguni ukipatikana na miraa ndani sijui miaka mingapi. Subhanallah, lakini tembo la uzwa. Hawana kesi kabisa. Na tembo ni lalewesha na madhara yake ni machafu kabisa, hata huwezi kulinganisha na miraa. Na sasa kumekuja shida kubwa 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 hata Saudia kuuzwa tembo. Lakini nenda kauze miraa uone. Ndio tumetawaliwa na wazungu, subhanallah, angalia. Saudia kuuzwa miraa. Kuuzwa tembo. Kuna sehemu za kuuzwa tembo. Kuna baa zimefunguliwa, waliyadhu billahi. Zile sehemu zimepewa leseni na nini? Na serikali. Lakini nenda kauze miraa kule, utafungwa karibu miaka 50. Ukitoka na utwaje una ndevu za chuma. Yani fanya machezo haya. Yani inkuwa sasa sisi kwetu miraa ina madhara kuliko nini? Tembo. Ngoja utaona huko siku ya kiyama mzee. Ile tembo ni haramu kwa ijmaa. Miraa yake kuna maelezo makubwa, kuna maneno makubwa. Angalia mambo ya kusikia sikia. Bana mimi nasikia hukumu ya kitu fulani. Nyinyi hukumu ya kunywa hizi malaika ni Ushai kusikia watu wengine wanasema ni haramu? Nani ashakusikia? Baadhi ya watu wakisema ni haramu kunywa hizi malaika, kunywa hizi nyele. Unajua zaitwa malaika. Unajua manake niliziita malaika mmoja kwa wanafunzi pale akashangaa, unaitwa malaika. Kunywa hizi nyele za mkono za mguu kwa mwanamume hukumu yake ni? Ushai kusikia ni haramu? Ushai kusikia ni haramu? Watu hutoka na maneno hata hawajui wameyatoa wapi. Masaili ya kifikihi ambayo hayajatajwa katika hadithi moja kwa moja, hatuwezi kuja moja kwa moja tuseme hukumu ni kadha kwa yakini. La, tembo limetajwa kwenye hadithi. Kwa hakuna mtu aweza kuja atuambie kitu kingine. Sawa. Lakini miraa haijatajwa, na miraa illa ya kuharamishwa tembo ni nini? Inalewesha. Sio? Je, ile illa ama ile sababu ya uharamu iko kwenye miraa? Yaweza kuwa iko, yaweza kuwa haiko. Ikiwa mwanachuoni atakuja aseme iko, yani ataambiwa na daktari, daktari tumuulize achambue, sema iko inalewesha, hata kama inalewesha kidogo, basi nini? Ni haramu. Sawa, hata kama inalewesha watu wengine, kisha wengine ati hawalewi kwa sababu labda wana nguvu, na tutakwambia ni haramu. Sawa. Lakini utaona wengi katika madaktari wanasema miraa haifanyi nini? Haileweshi. Wengi wanasema ina madhara. Sasa inakuja uharamu kwa upande mwingine, la darara wala dirara.
Inakuja uharamu kwa upande mwingine. Kwa hiyo masala yani ya kama miraa itakuwa ni kama ni vichekesho ama ni kutawaliwa na hawa wasiokuwa Waislamu. Mtu ikiwa atakuwa Muislamu na atakuja kusema kama Kilifi hapa miraa ni haramu, wajua Mombasa ni haramu? Mombasa si haramu. Ha? Sijui, nasikia leo. Almuhim, Kilifi hapa nasikia miraa ni haramu. Nasikia. Yani lakini tembo lauzwa pale, aliuzwa. Lauzwa raha mustarehe. Kuna mabaa tena wapewa leseni na serikali. Subhanal khaliq. Almuhim, kaunuhu nafi'an. Kaunuhu nafi'an. Lazima kile kitu kiwe kinafanya nini? Kina manufaa. La ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah. Asema Sheikh, wa kaunuhu maqduran ala tasallumihi. Wa kaunuhu maqduran ala tasallumihi. Nyinyi wenye hiyo nuskha amesemaje? Wa kaunuhu maqduran ala wewe tasallamihi. Wacha wana. Hakuna taslimihi. Hakuna mtu kwake imeandikwa maqduran ala taslimihi. Ah, sawa. Nzuri. Anasema kaunuhu maqduran ala tasallumihi. Haya, mal farq? Naam, ala tasallumihi sio? Lazima itangulie lam tasallumihi. Talassumihi. Ah, hiyo makosa tu. Hiyo makosa badilisheni. Hiyo makosa tu. Khata matba'i. Naam. Ah, hiyo pia makosa, si tasalami hebu tete. Makosa tabaa, mimi niliwaambia nyinyi msoma ziliko tuambia nini? Hii ni lu, hii ni dhumma. Ile nini yake bwana. Vipi nyinyi nawaambia someni kwa akili, wewe ushasikia neno tasallumihi. Kaunuhu maqduran. Ah, hiyo makosa. Talassumihi. Ah, hiyo makosa. Khata matba'i peke yake, badilisha, lazima ubadilishe. Nimewaambia baadhi yenu, sisi tulikuwa tuambiwa someni kwa akili, msome kwa macho. Ibara za Kiarabu hazisomwi kwa macho, zinasomwa kwa akili. Unaelewa maana yake? Ni usende tu na vitu zilizoandikwa hapo. Mara nyingi wanaoandika hapo sio wasomi, yaani wanaochapisha, sio tu wanaoandika vitabu. Wanaochapisha vile vitabu mara nyingi sio wasomi. Ni mtu yojua kutumia kompyuta haraka ndo anafanya nini? Anakuandikia, wataka pesa wao. Wataka pesa. Sawa. Kaunuhu maqduran ala tasallumihi. Ma maana tasallum au ma alfarq baina tasallum wa taslim? Ma almurad bitasallum ya ikhwani? Kama vile tamalluk wa tamlik. Tamalluk niliwaambia ni tamalluk ni nini? Ha? Kumiliki. Wa tamlik kumilikisha. Tasallum, taslim. Taslim ni kumpa, kusalimisha. Tasallum ni uichukue, takalluf. Kwa hivyo hapa yeye akwambia shekhe wa kaunuhu, yani na iwe wa kaunul ma'qudi alayhi, wa kaunul ma'qud alayhi, dhamiri hapa aid ila al-ma'qud alayhi, wa kaunul ma'qud alayhi, yani na kile kitu ambacho ni ma'qud alayhi, chenye kuuzwa ama chenye kununuliwa kiwe vipi? Asema maqduran ala tasallumihi, kiwe na uwezo wa kuchukuliwa, yani yule mwenye kuchukua awe na uwezo wa kuchukua, yani mwenye kupewa awe na uwezo wa kuchukua. Tutatoa mfano, msishangae kwa nini yani wanataja itaje hivi. Mfano mushtari, mtu yanunua nyumba, yeye ana pesa, yeye anunua nini? Nyumba. Tutamwambia yeye awe na uwezo wa kuchukua ile nyumba, ima awe na uwezo wa kuchukua, yani wa kuisalimisha, kuchukua, ima kwa kupewa, ama yeye mwenyewe aende afanye nini? Aichukue kinguvu. Ah, vipi yani? Yawezekana bwana, mimi yani wataka kupiga biashara, mimi na Adam tunataka kufanya biashara. Nimeenda kwa Adam, bwana nitaka ile simu yako, niuzie ile simu yako. Simu yake naijua mimi. Simu yake naijua, haya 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 haya. Shilingi ngapi? Tukaishia ni 10,000. Lakini Adam ananiambia bwana, simu sina mimi. Simu Ahmad ameichukua. Ahmad amemdhulumu, amempiga ngumi siku moja akaichukua simu yake. Ama kuna siku amempa tumie tu kidogo, Ahmad mpaka leo hataki kuirudisha. Kwa hivyo simu ni maghsubi. Kwani nitokea kitu kama hicho? Manake mwacheka hapa ha? Sasa mimi nimwambie itwaje Adam Store, nipe simu, anaambie nani? Ahmad ndo anayo. Muonaje? Hal ana qadirun ala tasallumihi? Tutakuuliza wewe Ahmad, je, Waweza ile simu kwenda kwa Ahmad uichukue hata kama ni kinguvu. Ye Adam hawezi. Adam hawezi. Kwa hivyo la yaqdir ala taslimihi. La yaqdir ala ish? Ala taslimi. Hawezi kunisalimishia ile lakini mimi mwenyewe naweza kwenda kuichukua. Kama mimi nina nguvu nitaenda kwake yule, nitafanya nini? Nitaichukua. Haina neno. Biashara itakuwa huku imeswihi na ile kitu mimi kwa sababu mimi naweza kwenda kukichukua nitaenda nitakichukua. Hii ndo sharti. Sio sharti lazima yeye aweze kunipa, sharti ni mimi niweze kuchukua. Kaunuhu maqduran ala tasallumihi. Mimi nakumbuka yani nilikuwa na nuskha moja ya Yakuti hapa, kidogo kuna makosa yangu ikawa imeandikwa kaunuhu maqduran ala taslimihi, na kwenye vitabu vingine taabiri iliyotumika ni maqduran ala taslimihi, lakini hii taabiri aliyotumia hapa mwenye Yakuti ni bora. Kaunuhu maqduran ala tasallumihi ni bora. Kwa sababu gani? Si lazima yule mwenye kunipa awe na uwezo wa kunipa, bali ni lazima mimi niwe tu na uwezo wa kuchukua. Ima yani uwezo wa kuchukua kwa namna ima anipe ama nenda nichukue kinguvu. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Kwa hivyo huna kaunuhu maqduran ala tasallumihi. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwenye taaliki sijui kama kuna kitu asemaje. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Amekwambia hissan si hasan. Hissan wa shar'an, yani kihisi na kisheria. Sasa tutapiga mfano, tupige mfano mwingine aks, mfano vile vile, lakini atakaye kufanya biashara si mimi. Sasa atakaye kufanya biashara ama mimi Ahmad na Adam atakufanya biashara. Mimi nimemuibia huyo Ahmad kitu fulani, waliyadhu billah, chaja hii. Huyo Adam yataka chaja. Adam akamwambia Ahmad, bwana mimi nataka chaja. Mimi nikamwambia Ahmad akamwambia angalia chaja 300, lakini ujue chaja anayo nani? Anayo Ahmad pale. Yaani anayo mimi, nayo mimi. Adam akamwambia siwezi kuichukua mimi. Fa huwa laysa qadiran alayhi. Huwa ghair, yani hii maqud alayhi sasa inakuwa ni ghair maqdurin alayhi ala tasallumihi. Basi pale utaambia biashara isihi. Pale biashara haifanyi nini? Wazi au mwisho wazi? Mwisho wazi. Biashara haisihi kwa sababu yule hawezi kuja kuichukua. Hana nguvu yani. Na? Adam amenunua chaja kutoka kwa Ahmad. Chaja yenyewe mimi mkorofi nilipewa nikaenda nayo. Kawa sitaki kuirudisha. Kila nikiambiwa kwani utafanya nini? Kwani utafanya nini? Kwani utafanya nini? Kwa sasa Ahmad amemuuzia Adam pamoja na kuwa chaja ninayo mimi. Wajua si lazima wewe ukimuuzia mtu kitu wewe unacho bwana. Bora tu yashawahi kukiona ama kwa namna nyingine waweza kumsifia mpaka akifahamu. Marhaba. Sawa. Basi huyu alipomwambia huyu akamwambia huyu mimi ndo ninacho kile kitu. Ile chaja mimi ndo ninayo. Huyu akasema mimi siwezi kuichukua. Basi biashara haitosihi pale wakiuziana. Kaambia biashara haijasihi kwa sababu gani? Huwa ghair, yani almaqud alayhi ghair maqdurin ala, yani ghair maqdur ala tasallumihi. Naam. Hawezi chukua, mimi nina nguvu, akija yule nitampiga ngumi tu ende zake. Sasa si ndio hiyo? Si ati hataki, hawezi. Akwambia bwana mimi sina nguvu ya kumpokonya yule. Ushaelewa? Akwambia hisan wa shar'an. Sawa. Hisan ndo kama huu mfano tuliotoa. Shar'an ni vipi? Kuna vitu ambavyo sheria imekukataza wewe uvipeane. Na hapa mfano yani yeye amekupigia mfano pale kama juz'an min al-ina'i, kipande cha kikombe. Ukiuza kipande cha kikombe, kipande muayyan, kipande yani mtu aje. Unajua sasa mimi naeleza hiyo taaliki, lakini kwa sitaki kueleza hiyo kusema kweli. Mimi nilipokuwa na twali nilisema hizi hitaji, lakini wewe uliposema hisan wa shar'an nikasema خلاص, madamu ushaileta ujue maana ya shar'an nini. Yani kuna yajibu an yakuna ama yushtaratu an yakuna maqduran ala ish tasallumihi hissan wa ish wa shar'an. Hissan tumeeleza kuwe na uwezo wa kusalimisha kile kitu hissan, na pia awe na uwezo wa kusalimisha kile kitu shar'an. Vipi shar'an? Kama nilivyosema, kwa mfano mimi nina kikombe, kisha mwambie Adam, angalia hiki kikombe nitakuuzia huu mkono peke yake, waitwa shikio. Hii yaitwa shikio, kitu cha kushikia. Hii haitwi mashikio, inaitwa nini? Sikio. Mwambie wale Waswahili wa Mombasa, nasema shikio, shikio. Hii ni sikio, kitu cha kusikilizia. Hiki ni shikio, kitu cha kushikilia. Umeelewa? Ismu ala.
Almuhim, hamutosoma kwenye Kiswahili sanifu, sijui masomo ya skuli hamsomi. Almuhim, hii sasa chenye kushika mtu aseme bwana Adam, mimi nakuuzia hii tu, nitaikata niku aiswe. Lakini mimi sinaweza tu kuivunja nimpe. Tukwambia sheria imekukataza ufanye hivyo. Sheria imekukataza ufanye hivyo. Kwa sababu gani? Utapunguza thamani yake. Na sheria imeharamisha kupoteza kwa mali bila sababu. Sheria imetukataza kupoteza mali bila sababu. Atuona pesa nyingi unasema bwana angalia. Kwani utaniambia nini? Pesa yangu. Kwenda bichi pale ukarusha pesa. Haifai sheria. Tuko pamoja? Hii kikombe shilingi labda shilingi 50. Ukikata tu pap, ile ulioikata ile shinga na hii ilobaki shinga inaweza fika 50 kwa pamoja. Mara nyingi ukishaikata yani pale pale badala ya kuwa 50 kile kikombe chenyewe inakuwa labda shilingi 30. Yani imepungua thamani yake. Kisha na kile kishikio, kishikio ikiwa hakina kikombe kuna faida gani? Utakiuza shilingi 5 tu labda. Hata scrape, hata si shilingi 5 tena. Kwa hivyo utaona thamani yake imepungua. Basi sheria imekataza hii. Kwa hivyo huwezi kumwambia mtu bwana nimekuuzia shikio cha kikombe hiki, haiswihi. Kwa sababu gani? Sharti gani imepungua? Ghair magduran alayhi, ghair magdur ala tasallumihi. Sio vipi ghair magdur ala tasallumihi na mimi nitaivunja nitampa? Tukwambia shar'an la hissan. Tuko pamoja ama tuko pamoja? Haya, swali sasa. Swali kabisa na kaida, na tutamalizia na hii kaida. Kaida kidogo ina ugumu. Lazima ilikuwa muisome, ilikuwa lazima igusiwe katika matni ya Bishujaa, ndio maana mimi nahitaji. Mimi nilikuwa naona hii ni bora niitaje kuliko hata haya masala ya pili ya shar'a. Pale tumepiga mfano Ahmad huyu amemuibia kitu, aitwaje? Hajamuibia, yani amepewa kisha hataki kurudisha. Sema amemuibia, kuiba yake si jambo zuri. Amepewa hata kurudisha. Hii chaja anayo yeye. Mimi nikamwambia Adam Store, bwana niuzie ile chaja yako. Shilingi ngapi? 300. Bwana angalia, lakini unajua chaja mimi sina. Anayo nani? Ahmad. Mimi mwambie haina neno mzee. Mimi nitaichukua, naweza kuichukua, naamini naweza kuchukua. Tumesema biashara inaswihi ama haiswihi? Ishkali iko wapi? Nimekwenda kwa chuma, kumbe miezi miwili mimi sijakutana naye, amekwenda jimu mzee, amekuwa zinga kuniliko. Kumaanisha siwezi tena kufanya nini? Kuchukua. Haya imekula kwangu. Hukumu nini? Tukwambia biashara imebatilika. Ile akdi ambayo tulikuwa tumeifanya moja kwa moja imefanya nini? Imebatilika. Kwa sababu mimi nilidhani nitaweza, kumbe imebainika kuwa si. Narudi namwambia Adam, lete pesa yangu baba. Lete pesa yangu. Sawa. Hii ni kwa nini? Wana kaida wanasema kwenye itaje hii muamalat. Wanakwambia al-ibra fil ibadati bima fi nafsi al-amri wa bima fi dhanni al-mukallaf. Al-ibra fil ibadati bima fi nafsi al-amri wa bima fi dhanni al-mukallaf. Leo mtanipa ruhusa niwacheleweshe kidogo. Manake nyinyi wenyewe mtafurahi, kuna maswali labda mshawahi kuyasikia kitambo, mtaona oh, kumbe kwa ajili ya ile kaida ndio hukumu ni hivi. Na nitawapa labda maswali nyinyi wenyewe mtaweza kujibu mkifikiria hii kaida. Al-ibra fil ibadati bima fi dhanni al-mukallaf wa bima fi nafsi al-amr. Bima fi dhanni al-mukallaf wa bima fi nafsi al-amr. Wal-ibra wa bima fi nafsi al-amr. والعبرة في المعاملات، والعبرة في المعاملات بما في نفس الأمر لا بما في ظن المكلف، لا بما في ظن المكلف. والعبرة في المعاملات بما في نفس الأمر لا بما في ظن المكلف. Kwa Kiswahili haraka haraka umeshamaliza? Nirudie. Walibra fi almuamalat hapo ama nianze mwanzo? Alibra fi alibadati bima fi dhanni almukallafi wa bima fi nafsi al-amri. والعبرة في المعاملات بما في نفس الأمر لا بما في ظن المكلف. والعبرة في المعاملات بما في نفس الأمر لا Bima fi dhanni al-mukallaf. Haya, hata kwa Kiswahili na nyinyi mwafahamu Kiarabu, lakini tutaeleza haraka haraka kwa Kiswahili. Yani mazingatiwa katika ibada zote, mazingatiwa katika ibada zote tunazingatia mambo mawili. Tunazingatia nini? Dhanna ya mukallaf, dhanna ya yule mwenye kufanya ile ibada. Ili ibada iwe sahihi lazima vitu viwili viwepo, dhanna ya mwenye kufanya ibada na jambo la pili nini? Nafsi al-amri, yani waqi', uhakika wa mambo. Yani tapa mfano, mtu amedhania time ya swala imeingia, mpaka swala iswihi tunataka mambo mawili. Tunataka nini? Kwanza yeye ajue kuwa time imeingia, ndio hiyo dhanni al-mukallaf, na pia iwe time imeingia kiuhakika. Tumeelewana? Moja tu likipungua, yani mfano wewe umedhani kuwa ati time imeingia, kumbe haijaingia, ukapiga swala Allahu akbar, ukija ukitoa salamu washtukizia, kumbe bwana mimi naswali kabla ya taa. Nini hukumu ya swala yako? Ha? Haikuswihi. Kwa sababu gani? Al-ibra fil ibadati, mazingatiwa katika ibada ni katika dhanni al-mukallaf, ni katika dhanna yule mwenye kufanya ibada. Tamam, hapa iko katika mfano tuliopiga, kunayo dhanna ya mukallaf wa bima fi wa bima fi nafsi al-amri, na pia kuangalia katika waqi. Nafsi al-amri ni ile waqi tuliyoko nayo. Sasa ishkali katika huu mfano tuliopiga ni kuwa nafsi al-amri ni kuwa wakati hauja, ndio maana swala haijasihi. Aksi yake, mtu ameswali akijua kuwa time haijaingia, kumbe imeingia, akaswali, akimaliza ameshtukizia, kumbe time ime. Nini hukumu ya swala yake? Tuliposoma kwenye safina tulisema nini? Haiswihi. Kwa sababu gani? Dhanni al-mukallaf hakuna. Tuko pamoja ama tuko pamoja? Naam? Niregelee. Mtu ameswali, kwanza umeelewa mambo ya dhanni al-mukallaf na nafsi al-amri. Sawa. Mfano mtu ameswali akidhania, yani kwa mfano swala ya dhuhuri ingia saa 7. Mfano yani, ama saa 6:30 tuseme, sio? Saa 6:30. Yeye akiamka mzee akiangalia saa, anaona imeandikwa saa 6:30. Yeye ameona saa 6:30, kumbe 5:30. Hii makosa yani. Lakini ameona imeandikwa 6 na nusu, ajua dhuhuri ishaingia. Katawadha haraka haraka ka swali. Kimaliza kifungua simu, saa 5:50. Ewe, akiangalia saa vizuri, kumbe yeye ndo amechanganyikiwa, amesoma saa vibaya. Pale aliposwali alikuwa anadhania time imeingia ama haijaingia. Haya, kwa hivyo sisi tumesema ibada lazima vitu viwili, dhanna yake na iwe kweli time ikikosekana moja. Aha, sasa hapa imekosekana nini? Dhanna iko, manake yeye amedhania time imekosekana nafsi al-amr, yani ukiangalia ukweli wa mambo, waqi', ukweli wa mambo, time haija, tuambia swala haisihi. Kwa sababu gani swala haisihi yake? Na yeye alikuwa adhani sijui nini, innamal a'malu binniyat. Tumwambia la, al-ibratu fil ibadati, ibra katika ibada ni ma fi dhanni al-mukallafi, lazima ile dhanna yake iwe iko sawa sawa, wa bima fi nafsi al-amri, na pia ukweli wa mambo lazima uwe uko. Moja ikipungua tu tutakwambia ile ibada haisihi. Sawa? Haya, piga hesabu. Mtu ameswali raka 4, ameswali raka 4, lakini yeye wadhani ameswali ngapi? Tatu. Yeye wadhani ameswali tatu. Tuamiane vizuri. Akafika raka ya tatu akatoa salamu kinadi, yeye wajua ameswali, yeye wadhani ameswali tatu, kumbe ameswali ya nne. Alipotoa salamu, mtu nje pale akamwambia mswali nne, na yeye yaitakidi ameswali ngapi? Nini hukumu ya swala yake? Haiswihi, kwa sababu dhanna yake yamwambia ameswali ngapi. Wal ibra fil ibadati aks. Tuko pamoja ama si lazima mfano mwingine? Imetosha, imefahamika yani. Imefahamika? Ha? Haya. Kwenda sasa kwenye muamalati. Kwenye muamalati hatutaki dhanna ya mukallaf. Kwa ufupi, kwenye muamalati hatuangalii dhanna ya nani? Ya mukallaf. Basi. Hatutaki kujua wewe ulidhani hivi, ulidhani hivi, ulidhani hivi. Tunaangalia waqi' peke yake. Tunaangalia nini? Waqi' peke yake. Mimi niliponunua ile chaja kutoka kwa Adam, dhanna yangu ilikuwa nini? Ile chaja naweza kuchukua. Sasa mfano yani tupige mfano kuwa ile chaja mimi ilikuwa nadhani siwezi kuichukua. Mara siku hiyo Ahmad amegeuka wali. Baada nishanunua akaja akanipa chaja, shika bwana.
Amegeuka wali, ametubu, amenipa chaji. Biashara imesihi ama haijasihi? Ha? Imesihi kwa sababu hatuzingatii dhanna al-mukallaf katika muamalat. Hatuangalii dhanna al-mukallaf, tunaangalia tu waqi. Ndio maana aks, mimi nilikuwa nadhani naichukua, naweza kuichukua. Nikifika mzee pale nyumbani nikibisha, ametoka chuma mzee mrefu kama Sayyidina Adam, zinga kuliko mimi. Sasa nkanywea, nikarudi nikamwambia Adam, baba mimi kumbe siwezi kuichukua. Tunakwambia biashara tangu mwanzo haijaswihi. Kwa sababu gani? Muamala tunaangalia alwaqi', tunaangalia uhakika wa mambo, hatuangalii dhana yako. Tuko pamoja? Nakupa mfano mwingine wa muamalat. Na huu ndo mfano huo wapigwa sana. Huu ndo mfano huo unapigwa sana. Kuna mtoto mkorofi, piga mfano na nani? Wako. Wewe ndo mkorofi. Kuna mtoto mjanja mjanja, ana machezo yani, apenda stiza, apenda machezo. Siku hiyo gari la babake ametoka nalo. Amekwenda nalo sehemu ameliuza. Ameliuza. Lile gari la babake. Inasihi biashara hiyo? Haisihi, maana yake hamiliki, itakuja sharti inayokuja. Yeye hamiliki. Kwa hivyo ile asli ya biashara haifanyi nini? Na yeye alipokuwa yuuza alikuwa yajua ni ya nani ile gari? Ya babake. Yajua hii biashara ni nini? Batil, sio? Lakini ngoja mzee. Kumbe yeye alipotoka tu hivi huku babake la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, pap akafa. Mungu awatupe mwisho mwema sote. Babake akafa na yeye labda ndo mtoto wa pekee yake. Kwa hivyo lile gari ni la nani? Lake. Alipoliuza alikuwa gari ni la nani? Alipoliuza alikuwa gari la nani? Akitoka nyumbani babake akafa kabla ya kuliuza. Kwa hivyo gari lilikuwa ni la nani? Wakati wa kuliuza gari ni la nani? Lake. Akitoka nyumbani gari ni la babake. Lakini babake akafa yeye akiwa yuko njiani. Mungu atupe mwisho mwema. Kwa hivyo yeye akiuza kule ilikuwa gari la nani? Lake mwenyewe. Lakini hajui. Dhana yake ilikuwa gari la babangu, nenda kumtia skuli babangu, nenda kumchezea yani. Kifika kule akaliuza. Ewe. Mmeliuza, mara kirudi alia kifo nini, kisha baada ya kifo ati yarudi sasa, ameniuzia mimi, amekuja na mimi nimesoma Yakuti, amekuja namwambia baba, yeye ananiambia bwana, unajua mimi nilipokuuzia ilikuwa gari la babangu, ama nilikuwa nadhani gari la babangu, lakini wewe ulipokuwa niuzia ilikuwa babako ashakufa. Ndio. Kwa hiyo gari ilikuwa ni lako, biashara imepita. Kwa sababu gani? La ibrata bi dhanni al-mukallaf bali al-ibra biish bima fi nafsi al-amr. Tuangalia tu kwenye wako. Sawa, na upige mifano yote sasa. Kawaid zote kwenye muamalati ufanye hivyo, na kwenye ibadati ufanye hivyo. Wewe sijui umetufu sita, wewe wadhani umetufu saba, baadaye ukaja ukajua, ukaja ukafanya nini? Ukajua mimi kweli nilitufu sita, labda ulienda ukaangalia kamera, kama kuna kamera utajiona ule pale mmetufu sita peke yake, tutakwambia boss wadaiwa tawafu moja. Lakini bwana mimi nilipotufu nilikuwa ninatiania na naona ninatufu saba, tutakwambia rudi upige tawafu, wadaiwa. لأن العبرة في العبادات بما في ظن المكلف وبما في نفس الأمر. نعم. أوكي، إن شاء الله توشى. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله أولا وآخرا.